Kwa sasa nataka nikupeleke mbashara hadi kaunti ya Migori ambapo tutaungana na mwanahabari wetu Hemed Abdalla. Huyu ameipeperusha bendera ya mradi wa NIE, atujuze mengi tu kabisa katika hii shule ya kitaifa ya wavulana ya Kanga kwa lengo tu la kutilia joto na podo mradi wa magazeti shuleni. Hemed, kunani Migori?
Naam, shukran sana Frida Mwaka na kupata moja kwa moja. Na mimi leo niko katika shule hii, shule ya wavulana. Shule gani? Umewasikia wenyewe wamesema ni shule ya kitaifa ya Kanga. Mbele yangu hawa ni wanafunzi wakuu ambao walimaliza miaka ya nyuma na wamejileta katika shule yao leo kuhakikisha tu elimu inapigiwa pondo katika shule hii. Wanaiinua elimu, kuwatia motisha wanafunzi ambao wako hapa. Unaowaona hawa mtazamaji ni baadhi tu ya wakuu wa shule na wengine ni wafanyikazi wa NMG Nation Media Group. Wamekuja hapa kuhakikisha kwamba elimu imepata nafasi yake. Mbele yangu nikisogea nakutana na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu kando yake yuko naibu msimamizi wa elimu katika kaunti ya Migori. Mwalimu, pengine kwa uchache tuweze kutueleza ni yapi ambayo umeona umeweza kutilia juhudi katika kufanikisha elimu ya shule hii kupitia hata mradi wa magazeti huu wa Newspapers in Education.
Thank you. My name is Kodiango Ruben, the Chief Principal, Kanga School. We are happy to assemble today to appreciate our 2024 top achievers and at the same time also appreciate our continuing students. I think this has been successful because we have partnered with the Nation Media Group team. And we are happy to host them and it's a good day.
Asante sana. Tuelekee kwa ambaye huyu ni mkuu wa kaunti, naibu lakini msimamizi wa kitengo cha elimu katika kaunti hii ya Migori. Mkuu, tafadhali kwa uchache.
Thank you. My name is Duncan Odhiambo, Sub-County Director of Education, Rongo. This is one of our national schools in this region, Migori County. And this school has consistently posted good results, and the results are because of the high discipline maintained by the students and the good work that is being done by the teachers. The teachers are doing a teamwork. The government has also put in resources to improve the infrastructure of this school so that the school continue to benefit. And we hope they will maintain the good results. The school is also prepared to receive the senior school next year, and they have already defined their pathways where the students will be placed. Thank you.
Asante sana Frida, labda ni kuupeleke tu upande ule mwingine. Hawa ni baadhi ya wakuu ambao ni wanafunzi walimaliza miaka ya nyuma, na mmoja wao nitaweza tu kumhoji. Aya, asante. Labda nipate baadhi ya mwanafunzi mmoja hapa, tafadhali nieleze furaha yako gani ambayo unaona kufika katika shule kama hii na kutoa zawadi kwa wanafunzi ambao waliwahi kufanikiwa katika mitihani yao ya nyuma.
Kwa majina naitwa Austin Obuya. Kwa majina naitwa Austin Obuya. Nimefurahi kuwa katika shule ya upili ya Kanga. Kuwa katika hili shule imeniwezesha kufikia malengo yangu na kupata alama ambazo nilitamani kupata katika mtihani wangu wa kitaifa.
Asante sana Frida, kama ulivyoona sina mengi ya kukueleza. Hii ndiyo shule ya Kanga na naweza kurudisha tu usukani kwako Frida Mwaka.
Na Hemed Abdalla hapo namuona pia anafanya utangazaji mzuri sana kwa njia ya simu. Tunasema kazi kuntu. Mtazamaji, tusonge mbele. Wazazi na walimu wamehimizwa kuweka maslahi ya wanafunzi na watoto wao mbele, huku wanafunzi wakielezwa kuwa wana nafasi kubwa za uongozi na kwamba umri usiwakatize wanafunzi hamu ya uongozi. Na kadhalika. Wanafunzi wametakiwa kuendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao maishani kwa kutia bidii masomoni na vile vile kuongeza faida katika jamii. Yamezungumzwa hayo wakati wa kufuzu kwa wanafunzi wa shule moja jijini ambapo kulikuwa na densi na sherehe za aina yake, ambapo viongozi katika sekta ya elimu wamewasifia kwa jitihada zao.
Either from As they go on 2 months holiday, I would urge them to work closely with their parents, to be close with their parents, share with them their dreams so that the parents can guide them. And to the parents too, let them not abandon the children, let them take time, even if it means taking leave and all that.
They will also begin experiencing physical changes, environmental changes. And the reason why I was telling them to cultivate the right attitude, because with the right attitude, which we usually see, it is 100% preparation for any individual.
They have a mind that has an international perspective, the way they approach issues. We have seen them embrace each other with a lot of love and care. So I would say that their students will be able to serve the world in all ways possible.